Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumamosi katika juma la tatu la Kwaresma. Ni siku njema kwetu sisi ambayo tumepewa na Mungu ili tuweze kutafakari ukuu wake na kumshukuru kwa yote aliyotujalia kwa wiki nzima. Kabla ya tafakari hii, naomba tusikilize somo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama kusali akiomba moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, kwa namna ya pekee leo tutafakari juu ya kutambua udhaifu wetu na kumnyenyekea Mungu. Wazo hili limetokana na somo la Injili tulilolisikia hivi punde, Luka sura ya 18 aya 9 hadi ya 14. Daima tukumbuke kuwa unyenyekevu ni siri ya mafanikio. Wapendwa taifa la Mungu, mara nyingi mwanadamu anapotafakari ubaya wake, anataka kujifananisha na mtu mwingine. Hali hii ya kujifananisha huwa inatupelekea kuwaona wengine kuwa waovu zaidi kuliko sisi, na pia tunashindwa kujihesabia mapungufu yetu ila kuhesabu ya wengine. Mfarisayo anajiona bora zaidi kuliko yule mdhambi, yaani mtoza ushuru, kwa sababu yeye anatimiza amri na taratibu alizowekewa. Lakini kiuhalisia haya ni mambo ya nje tu. Hali hii inamfanya akose unyenyekevu na hata kukosa moyo wa kuomba huruma na msamaha kwa Mungu kwa kujiona hana dhambi. Yule mtoza ushuru anajiangalia mwenyewe na kuutambua udhaifu wake mbele ya Mungu, na hivyo kujinyenyekeza na kumwomba Mungu msamaha, kwa sababu Mungu ndiye tegemeo lake. Kwa unyenyekevu wake Mungu anamsamehe na kumhesabia haki. Watu hawa wawili katika Injili ya leo wanatuwakilisha sisi Wakristo tulio safarini kuelekea utakatifu. Farisayo ni mfano wa wale wanaojiona wasafi, ila maisha yao ya ndani yamejaa chuki, wivu na dharau dhidi ya wengine. Mtoza ushuru ni mfano wa wale wanaotafakari matendo yao na kutambua ni wapi wamemkosea Mungu, na hivyo kujirudi na kutubu makosa yao, wakiamini kuwa Mungu mwenye huruma nyingi atawasamehe. Leo hii mimi na wewe tujiulize, je, ni mara ngapi tumewadharau wengine kwa kujiona sisi ndio wenye haki kuliko wao? Hakika ni mara nyingi. Swali linabaki tena kwamba katika mazingira haya ya kujiweka juu kuliko watu wengine, tunapata faida au hasara kiroho? Je, kama ni hasara, tunachukua hatua gani ili kuondokana na udhaifu huu?
Leo Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wafuasi wake kuwa ajikwezaye atashushwa na anayejinyenyekeza atakwezwa. Luka sura ya 18 aya ya 14. Ujumbe huu unatulenga na sisi tulio wafuasi wake sasa. Kwa hiyo ni jukumu letu kuamua kujinyenyekeza na kumpenda kila mtu, kwani sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Basi wapendwa, nasi pia kama viumbe vyake Mungu na wafuasi wa Yesu Kristo twahitaji kuhesabiwa haki. Lakini tukiwa watu wa majivuno na wenye kukosa unyenyekevu kwa kujiona bora kuliko wengine, kama alivyofanya huyu Mfarisayo mnafiki, kamwe hatutastahili machoni pa Bwana. Hivyo basi, tuzidi kujawa na ujasiri wa kujitafakari, kutambua udhaifu wetu na kumlilia Mungu atusamehe sote, ili nasi tuhesabiwe haki mbele zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate John B. Saai wa Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa 4 teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.